Tunakamatwa na mamba, sababu kuu maji yanatuponza kwenda mtoni, lazima tunakumbana naye mamba, atatukamata. Tutakwenda kuchota wapi? Hatuna mabomba, hatuna miundombinu ya aina yoyote, na maji lazima kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunaomba mama, sisi daraja kijiji chetu ndio kero kubwa. Ukitutengenezea daraja na barabara, pengine hata afya zetu zinaweza zikawa vizuri. Tunashindwa kuuza mazao yetu, tunashindwa kuyapata maji vizuri. Mtu kutwa unawaza maji leo nitayapataje? Kero daraja. Tunakuomba mama, mabomba yatapakae, hata nyumba hadi nyumba kila mtu awe na lake, sawa? Kwa sababu uwezo huo we mama unao. Tunakuomba kero yetu, mamba mtoni. Mwanangu kakamatwa na mamba Muhimbili, kakaa mwaka mzima. Hivi ninavyoongea mbele ya waandishi, mwanangu yupo hapa. Tumegharimika sisi huko mpaka hoi. Mwanangu mamba anamponza mtoni. Mwanangu kakamatwa, mimi nitakosa. Kwa hiyo kukicha mtoni lazima uende. Kero kubwa, maji kwetu yanatuponza.
Ni mtu ambaye niliathirika na mke wangu kukamatwa na mamba kwenye mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 2024, muda ni saa 4 ndipo mke wangu alipokamatwa na mamba mtoni akiwa ameenda kuchota maji. Hivyo basi ndipo nilipoambiwa mke wako amekamatwa na mamba, tukakimbilia tukaenda kutafuta, hatukupata bahati ya kumpata. Na mpaka leo hii mke wangu sijamuona tena, mamba amemchukua. Juhudi zipo, na ndio maana hata wananchi pia walipambana sana kwa ajili ya utafutaji, na bado wao pia wanaendelea kutafuta, kwa sababu wakipita mtoni wakiona lazima watatoa taarifa, jamani, mwili uko sehemu fulani, twende tukauchukue, twende tukazike. Kwa sababu hatuwezi kuweka msiba wakati hatujaona ule mwili tumeuzika wapi. Lakini kiukweli mamba wanatumaliza sana. Mimi niwaambie tu ukweli, mamba wanatumaliza na hatuna pa kuponea kama hatujatekelezewa hivyo vitu, daraja pamoja na mabomba kwenye kijiji chetu cha Tununguo. Kwa sababu sisi tuna wenye kijiji cha Tununguo ndo tunaathirika sana, tunahitaji huduma kutoka ng'ambo ya mto, lazima tuvuke ndio maana tupate huduma zingine kama usafiri. Kwa hiyo kama hujavuka mto bado hujasafiri. Kwa hiyo utavuka wapi? Lazima uvuke mto. Huo mto ndio wenye mamba. Tutapona? Hatuwezi kupona. Sababu mke wangu mwenyewe kakamatwa sio kwa ajili ya kuvuka. Amekamatwa kwa ajili ya kwenda kuchota maji. Sawa. Dakika 10 tu natoka, tulienda wote shamba vizuri, narudi nyumbani nasema napitia mtoni kuchukua maji, nafika nyumbani dakika 10 mke wangu nasikia akakamatwa na mamba huko mtoni, hakuonekana mpaka hivi sasa nazungumza. Kwa hiyo mabomba yani jambo la msingi sana. Ila kama mko tayari sisi tuondoke tu na maji, basi tuacheni. Tutekelezee hayo mambo ambayo sisi tunasema, kwa sababu daraja na mabomba ni vitu muhimu sana kwetu sisi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Sospeter Rutonja, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Morogoro. Nimepokea hii changamoto ya maji kwenye vijiji hivyo vya Tununguo, Dete, kwenye maeneo ya tarafa ya Ngerengere. Na ni kweli kwamba ni maeneo ya Tununguo, Dete na tarafa ya Ngerengere kwa ujumla ni miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto ya vyanzo vya maji. Changamoto kubwa inasababishwa na kwamba maji mengi ambayo tunayapata hasa ya chini ya ardhi katika ile eneo ni maeneo ambayo ni maji ambayo yanakuwa na chumvi nyingi. Kwa hiyo tumeendelea kama RUWASA tumeendelea kuwa na kutafuta vyanzo ambavyo ili tuwatoe wananchi kule chini ya mtoni ambako maji mengi yako yamechafuka na wanakabiliwa na mamba. Tumekuwa na namna mbili, njia mbili za njia ya muda mfupi na njia ya muda mrefu. Njia ya muda mfupi kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde la Wami Ruvu na kwa kushirikiana na serikali tumepewa option ya kuwa na visima. Kwa hiyo wenzetu wa bonde la Wami Ruvu wametusaidia kutafuta maeneo ambayo yana uwezekano wa kupata visima vyenye chumvi kidogo, na tumeshafanya survey, na tunavyoongea kwa mfano muda huu eneo la Dete kuna mashine iko pale inaendelea na kuchimba, ingawaje Wakati wameshindwa kuifikia eneo exact point ambayo ya kuchimba kwa sababu ya mazingira ya mvua, mvua zinaendelea kunyesha. Lakini maeneo yale tumeshaanza kuyafikia, na kupitia programu ya visima 900 Mheshimiwa Rais ametupa visima 5 kwa kila jimbo, na katika maeneo ya jimbo la Morogoro Kusini Mashariki la kwa Mheshimiwa Babu Tale, maeneo ya Dete na Tulo ni miongoni mwa maeneo ambayo tunaenda kuyafikia. Na kama nilivyosema mwanzo, eneo la Dete tayari mashine iko pale, wanaangalia uwezekano wa kufika tu kwa sababu mashine imeshindwa kwa sababu ya mvua. Lakini tunaangalia hiyo option ya haraka, tuchimbe kisima, tujenge, tuweka tenki la lita 10,000 na tutasambaza kimtandao kidogo, tunafunga na sola, wananchi waendelee kupata maji. Hiyo ni option ambayo tunayo ya haraka ya kuhakikisha wananchi wanapata maji ndani ya muda mfupi. Na kazi hii itakamilika kabla ya ndani ya mwezi Januari na mwezi wa Februari itakuwa tumeshamaliza.